Mimi Doto Mashaka Biteko naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni pacha wa Kulwa Mashaka Biteko ambao wamezaliwa Disemba 30, 1978 huko mkoani Geita.
Dhahabu haichimbwi kwa migogoro. Dhahabu inachimbwa kwa kufanya kazi. Hatuchukiani kwa sababu fulani amepata na wewe hujapata, unamchukia yule aliyepata. Tusichochee migogoro. Tusichochee migogoro.
Doto Biteko anatajwa kama waziri wa madini mwenye mafanikio zaidi katika kuchangia pato la taifa.
Dhambi ya wizi ni dhambi, ndio maana injili lazima iendelee kuhubiriwa. Mimi sioni sababu ya kutorosha. Jambo moja ambalo nataka niwahakikishieni, serikali inafuatilia kila mahali.
Swali la wengi ni je, inawezekanaje kwa cheo ambacho hakipo?
Kwa kipindi kuanzia Julai mwaka 2022, bei ya madini ya dhahabu kwa wakia ilipanda kutoka wastani wa dola za Kimarekani 1736.37 hadi kufikia dola za Marekani 1854.5.
Na si Doto Biteko tu ambaye amewahi kushikilia wadhifa huo, bali cheo hicho alishakuwa nacho marehemu Agustino Lyatonga Mrema, ambaye wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliteuliwa na rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, lakini habari kubwa zaidi ni kuteua naibu waziri mkuu, cheo ambacho hakikuwepo hapo awali. Rais Samia ameanzisha cheo cha naibu waziri mkuu na kumteua Doto Biteko aliyekuwa waziri wa madini kuchukua nafasi hiyo pamoja na wizara ya nishati. Biteko katika nafasi yake ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia uratibu wa shughuli za serikali akimsaidia waziri mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Swali la wengi ni je, inawezekanaje kwa cheo ambacho hakipo? Jibu ni rahisi tu, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo sheria mama au sheria kuu, Rais wa Tanzania ana mamlaka ya kuanzisha cheo chochote na cha ukubwa wowote kwa matakwa ya ukubwa wa serikali anayoitaka. Hivyo ni jambo lenye baraka zote kikatiba. Na si Doto Biteko tu ambaye amewahi kushikilia wadhifa huo, bali cheo hicho alishakuwa nacho marehemu Agustino Lyatonga Mrema, ambaye wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliteuliwa na rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Tukirudi kwenye taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Muungano wa Tanzania Dr. Moses Kusiluka kwa vyombo vya habari, inaeleza kuwa serikali ya Rais Dr. Samia pia imefuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili ambazo ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Mbali na naibu waziri mkuu ambaye ni Doto Biteko, Rais Dr. Samia amewateua mawaziri wanne wapya na manaibu waziri watano. Katikati ya gumzo la naibu waziri mkuu, Global TV imetafuta kwa undani na kutaka kujua huyu Doto Biteko ni nani hasa. Wengi wanamjua Doto Biteko kama mbunge wa Bukombe mkoani Geita kupitia Chama cha Mapinduzi, naibu na baadaye waziri wa madini nchini Tanzania. Taarifa za uhakika ambazo Global TV imezithibitisha zinaonyesha kwamba Doto Mashaka Biteko ni pacha wa Kulwa Mashaka Biteko ambao wamezaliwa Disemba 30, 1978 huko mkoani Geita. Doto Biteko amekuwa mbunge wa jimbo la Bukombe katika mkoa wa Geita kaskazini magharibi mwa Tanzania kuanzia mwaka 2015. Kiongozi huyo alipelekwa shule ya msingi ya Nyaruyeye, kisha akapelekwa shule ya sekondari ya Sengerema na baadaye chuo cha ufundi cha Butimba mkoani Mwanza. Baadaye Doto alisomea stashahada yake katika chuo cha mafunzo ya ualimu cha Morogoro kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Santi Agustino ambapo alisomea shahada ya digrii ya ualimu. Alihitimu na shahada ya pili, yaani uzamili, katika chuo kikuu hicho cha Santi Agustino mwaka 2013. Pia ana cheti cha usimamizi katika chuo kikuu cha Renmin cha nchini China. Doto Biteko alianza siasa mapema mno akiwa chuoni mwaka 2007 ambapo alikuwa mwanachama wa kamati tendaji ya Chama cha Mapinduzi katika chuo kikuu cha Sauti. Alichaguliwa kuwa mbunge mwaka 2015 na akawa mwenyekiti wa kamati ya kawi na madini ya bunge iliyochunguza upotevu wa madini ya Tanzanite, ambapo ulijengwa ukuta mkubwa kuzunguka mgodi wa madini hayo Mererani, wadhifa ambao aliushikilia hadi mwaka 2018. Januari 6, 2018, aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alimteua Doto Biteko kuwa naibu waziri wa madini kuongeza nguvu katika kusimamia rasilimali za madini. Januari 6, 2018, aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alimteua Doto Biteko kuwa naibu waziri wa madini kuongeza nguvu katika kusimamia rasilimali za madini. Hata hivyo, mwaka mmoja tu baadaye, yaani Januari 9, 2019, hayati Magufuli alimpandisha cheo kutoka naibu waziri wa madini na kuwa waziri kamili wa Wizara ya Madini, akichukua nafasi ya Angellah Kairuki ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia uwekezaji. Tangu hapo, Doto Biteko anatajwa kusimamia mikataba mbalimbali na kuboresha sekta ya madini na kuwalinda wachimbaji wadogo wadogo, akihakikisha wananchi wanaozunguka maeneo ya migodi wananufaika na rasilimali yao. Doto Biteko ameendelea kuhudumu kwenye wizara hiyo nyeti, ambapo mwaka 2021 alikuwa miongoni mwa wahitimu 42 waliotunukiwa shahada ya udaktari wa falsafa, yaani PhD, kutoka katika chuo kikuu cha Dodoma, ambapo alitunukiwa na mkuu wa chuo hicho Dr. Stergomena Tax, ambaye ni waziri mwenzake kwenye baraza la mawaziri. Kwa miaka minne tangu mwaka 2019, Doto Biteko anatajwa kama waziri wa madini mwenye mafanikio zaidi katika kuchangia pato la taifa, na sasa amehamishiwa Wizara ya Nishati akichukua nafasi ya January Makamba ambaye amekwenda kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo mbali na kuwa naibu waziri mkuu, Doto Biteko pia ni waziri wa nishati. Naitwa Mbawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi, nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga Simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.